Mjengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako, siwezi rudi hata.
Aha. What? Oh yes, huyo ni Zuchu, ni sauti ya Zuchu. Ni Zuchu ameposti moja kwa moja posti hii ambayo unaitazama, na kutokana na sauti aliyoweka hapo inayoonyesha ni kama wimbo fulani, ni kama project fulani ameshaiandaa, inaonyesha ameachana na Diamond Platnumz, na kinachodhihirisha kwamba wameachana ni kwamba hata Diamond Platnumz ameweza kuinukuu kama ilivyo, akaikopi kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wake na Zuchu akapeleka moja kwa moja akapesti kwenye Insta story yake, akionyesha moja kwa moja kwamba ameireceive hiyo taarifa ambayo Zuchu ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Zuchu cha kushangaza, baada ya kuposti posti hii kwenye ukurasa wake wa Instagram, official page kabisa ya Instagram ya Zuchu ameposti hapo, lakini cha kushangaza ni kwamba hakuweza kuruhusu comment, no comment. That means an issue is very very serious. Hakuna mtu wa kucomment, maana yake ame mute sehemu ya kucomment, hakuna mtu anayeweza kucomment. Utakuta watu wamelike pale, angalia kama yule dancer wa Diamond Platnumz Ashrei amelike, lakini Diamond Platnumz hana sehemu ya kucomment. Ina maana Zuchu hataki hata kuona comment ya mtu yeyote, yuko serious. It is something serious. I don't know what is going on between them. Lakini kwa posti hii ambayo anasema after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support, as my main focus now is healing and my career. Yours sincerely, Zuchu. Yes, hiyo ndo post aliyoweza kuiposti. Anaonyesha yuko very very serious, maana ameweka kiimoji cha moyo ambao umepasuka katikati, kwa kumaanisha kwamba ame break up na Diamond Platnumz ambaye ni Simba. Yes, Zuchu, kama ni kweli tutajua, kwa sababu hili liliwahi kutokea pia kipindi cha nyuma kabla ya kutoa ngoma fulani hivi. Anasema kuna kazi moja wanataka kuitoa yeye na Diamond, ambapo kwenye kazi hiyo tusiwe surprised sisi mashabiki wa mziki wa Tanzania, tusiwe surprised kuona anamwambia Diamond kwa heri. Lakini kwa upande wangu mimi ninahisi ni kuwaweka attention. Unaona alivyowaandika hapo kwamba there is a project wanataka kuitoa, upcoming project kati yake na Diamond Platnumz, alafu eti wamekubaliana pande zote mbili, pande mbili kabisa, eti mkubaliane kuachana alafu bado mtoe ngoma na mmemaliza muda mrefu hivyo kwenye mahusiano. Mi nahisi ni namna ya kuweka attention, ni namna ya kuweka attention ya ngoma mpya ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. It is very very difficult ku break up kizembe kizembe au kirahisi rahisi namna hii. 3 years dating. Mna date miaka 3 hafu mnakuja ku break up kizembe hivi, ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwa haraka haraka ni attention inakuwa inawekwa na wasanii hawa. Unajua wana akili sana. Diamond Platnumz ana akili, Zuchu ana akili. Kwa hiyo kuna namna wana design namna ya kuweka attention mashabiki kwa ajili ya ngoma mpya. Lakini pia hii itawasaidia kwa upande wa ngoma yao mpya kwenda viral sana, kwa sababu headline zote zitakuwa zinawazungumzia wao. Kwa hiyo watakuwa wana trending news zote, headline zote utakuta inakuwa ni number 1 on trending. Wanasema mbona wali break up, ngoja tuone. Okay, thank you, tutasubiri tuone. Bye bye.